Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Leo hii Kurasa Darasa imekuja na masuala ya mahusiano. Tutaangalia mbinu na kanuni mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuwa na mahusiano ya amani, lakini pia ndoa ambayo inaweza kudumu. Ndani ya studio kutakuwa kuna watu ambao watachambua zaidi vitabu ambavyo tutavizungumza siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na Fungate ya Milele, kitabu ambacho kimeandikwa mwaka 2020. Mwandishi ni Hamis Kibwana Msumi. Lakini kuna kitabu hiki cha Ndoa si Ndoano. Mara nyingi tunaambiwa ndoa ndoano, lakini Ndoa si Ndoano kimeandikwa na Felician Meza. Yeye atatuelezea kanuni zake 10 za kuwa na ndoa ambayo ni ya kudumu. Mimi ni Maureen Minanago, usiondoke, kaa hapo hapo ili ujue ni nini kimeandaliwa kwa ajili yako. Tuko na Felician Meza ndani ya studio ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Ndoa si Ndoano, lakini ni mtafiti wa kisayansi, lakini pia wanamuita kocha wa mahusiano na mafanikio, lakini pia ni mtumishi huyu. Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia tuko na Priska Gideon, yeye ni mdau wa vitabu, amesoma vitabu kadhaa mtazamaji, na nikukaribishe tu katika Kurasa Darasa.
Asante.
Tutajadili mbinu na kanuni mbalimbali za kuwa na mahusiano ya amani, lakini pia ndoa ya kudumu. Wewe ni mtafiti wa masuala ya kisayansi, lakini pia umekuwa mwandishi na kocha wa masuala ya mahusiano na mafanikio. Labda utueleze swala la uandishi na masuala ya uandishi kuhusiana na mahusiano kwa ujumla ni nini, cheo hiki kimetokea wapi mpaka ukaitwa kocha wa mahusiano na mafanikio?
Moja ya changamoto au eneo kubwa sana ambalo lina changamoto ni eneo la mahusiano. Eneo la mahusiano lina changamoto kwa sababu kuu mbili. Kwanza, halipewi kipaumbele. Watu wanafikiri mahusiano yanaweza kudumu tu kwamba bila kuweka jitihada au nguvu, kwa maana ya kwamba kupata elimu ambayo inamwezesha mtu kuweza kuishi na mtu mwingine kwenye mahusiano. Kwa hiyo cha pili ni kukosekana kwa maarifa, uelewa pamoja na hekima kwenye eneo hili la mahusiano. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto zinazokuja kutokana na mahusiano, watu, migogoro, niliona ni eneo ambalo ninaweza nikalifanyia kazi kwa sababu tayari nina maarifa, nina uelewa na hekima juu ya hilo eneo. Na kuwa kocha ni kwa maana ya kuwa kocha ni kwamba unakuwa una uwezo wa kuona mambo ambayo wengine hawayaoni kwenye hilo eneo. Kwa hiyo linavyokuja kwenye eneo la mahusiano, mimi nimechagua kuwa kocha kwa maana ya kwamba kusaidia watu kuishi vizuri, kuwa na ndoa zenye furaha na amani, hasa hasa kwa kujikita kwenye kutoa maarifa, uelewa pamoja na hekima kwenye eneo hili la mahusiano. Asante.
Kwa ulijichagulia mwenyewe kuwa kocha au umechaguliwa na watu kuwa kocha wao?
Kwanza sio kwamba unajichagua wewe mwenyewe kwamba uwe kocha, lakini kulingana na changamoto ambazo unazitatua kwenye jamii, watu wenyewe ndo wanakuita kwamba bwana, naomba uwe kocha wangu. Kwa sababu kama nilivyosema, ukishaandika kwa mfano kitabu au kazi yote ya uandishi, ukishaandika hiyo ni eneo moja tu la kuingia kwenye hiyo sekta. Ni kwa mfano kama umeandika kitabu cha mahusiano, hiyo ni kitabu kinakupa mamlaka ya kuingia kwenye hilo eneo. Sasa ukishaingia kwenye hilo eneo, mtu anasoma kitabu, anakisoma, akishamaliza anakwambia bwana, mimi nataka 1 2 3, nimesoma kitabu lakini hatuwezi kufanya chochote ambacho unaweza kanisaidia au kikasaidia watu wengine kutoka kwenye ile eneo. Ndio hapo sasa hatua ya ukocha inaanza. Kwamba hatua ya ukocha ni kwamba mtu sasa ameshapata maarifa lakini anataka kupata zaidi au anataka kupata usimamizi wa karibu, kwamba bwana, mimi nina changamoto hii, mahusiano yangu hayaendi vizuri, naomba unisimamie. Kwa hiyo anaenda kwa mtaalamu wa hilo eneo la mahusiano, basi kwamba anapewa mwongozo wa namna ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo Haui kocha kwa kusema kwamba mimi ni kocha, lakini unakuwa kocha kulingana na kile ambacho unawapa watu au watu unawahudumia. Watu wanataka zaidi na zaidi, tofauti tu na kusoma vitabu, lakini wanataka kusimamiwa ili kuweza kupiga hatua.
Sawa sawa. Sawa, kocha, labda tuanze na kitabu hiki hapa cha Fungate ya Milele. Kwa sababu tunazungumzia masuala ya mahusiano mtazamaji, na tuko na kocha wa masuala ya mahusiano na mafanikio, atatueleza mafanikio ya kuwa na mahusiano ambayo ni sahihi kabisa. Fungate ya Milele ni kitabu kimeandikwa na Hamis Kibwana Msumi mwaka 2020, na humu ndani ameeleza mambo tofauti tofauti ambayo yanaonyesha kwamba kuna athari mbalimbali za masuala ya mahusiano, na athari hizi zinaweza zikawa ni za kikabila, hazijali kabila wala dini wala jinsi na mambo kadha wa kadha. Labda tuanzie hapo katika uandishi wa mwandishi huyu. Unadhani ni nini wewe sasa kama kocha, ni nini kwa ujumla wake kinaweza kikawa kinaleta changamoto kubwa kwa sio tu wanandoa, watu ambao wako katika mahusiano ya kimapenzi, na ni namna gani nyepesi basi mtu anaweza akaondokana na changamoto hizo, changamoto zile ambazo zinaonekana sio ngeni kwa watu wengi, ili angalau tuanze na hizo kuzitatua kwa haraka?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusiana na kitabu cha Mwalimu Hamisi Msumi, kuna mambo mengi mazuri ambayo ameandika na kweli ni fungate la milele. Ya, kwa sababu kuna vitu ambavyo amegusia ambavyo kweli viko kwenye jamii, na ametumia lugha nyepesi na nzuri, na ametumia hadithi nyingi ambazo zinatokea kwenye maeneo yetu kabisa ya Tanzania. Na ukiangalia kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo ameviongelea. Kwanza ni kwenye eneo la mahusiano kuna eneo la mawasiliano. Eneo la mawasiliano ni changamoto sana kwa mahusiano yaliyo mengi, kwa sababu watu hawawasiliani. Yaani watu hawaongei. Na inakuwa ni changamoto kwa sababu ambayo hata Mwalimu Msumi ameigusia ni kwamba watu wanaishi kwa kuzani. Yaani kwamba umempigia simu mwenza wako hajapokea, tayari umeshajiongeza. Kimetokea kitu fulani, badala ya kwamba mjadiliane, yani wewe unaassume au unajiongeza kwamba huyu atakuwa hivi. Sasa ile zana ni zana mbaya sana ambayo ameelezea kwenye kitabu chake hiki cha Fungate la Milele. Amekielezea vizuri sana, amelielezea vizuri sana hilo eneo kwamba tunatakiwa tuwe na mawasiliano mazuri kwenye mahusiano, kwamba umempigia simu mwenzako, tafuta kama hapatikani, tafuta namna, usiassume, tafuta namna yoyote ambayo unaweza ukampata, na vile vile tuwe wawazi kwenye mahusiano. Na sio hivyo tu, inatakiwa kuwe na mawasiliano yenye umuhimu, kwamba yasiwe tu kwamba mawasiliano ya manufaa, kwamba unampigia mtu ukiwa na shida tu, au unampigia mtu kwa sababu kwamba unaona ana manufaa kwako badala ya kuwa na umuhimu kwako. Kwa mfano, unaweza ukampigia mtu unamjulia hali. Maana yake ni nini? Maana yake umejali umuhimu wake badala ya kujali manufaa yake. Ukimpigia simu mtu unamuuliza kwamba yani wewe unapigaga simu nyumbani ni kutoa maelekezo tu, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hamna hata kumjulia hali. Maana yake ni nini? Maana yake hayo mawasiliano yako ni ya manufaa, yani kwamba wewe kuna benefit, kuna faida ambayo unaipata na hayo mawasiliano. Eneo jingine ambalo ameligusia ni eneo la kifedha kwenye mahusiano. Bahati mbaya ni kwamba asilimia kubwa sana kwenye migogoro hii ya mahusiano, fedha inachukua nafasi kubwa sana. Almost 50% ya migogoro mingi kwenye mahusiano inatokana na pesa, hasa inavyokuwa ndogo. Yani kipato kinavyokuwa kidogo ndo kunakuwa na changamoto sana. Kwa hiyo eneo hilo usipoliweka vizuri kwenye mahusiano yako au kwenye ndoa yako inakuwa ni changamoto. Na anasisitiza kwamba ni muhimu watu wajuane, kwa sababu nyuma ya pesa huwa kuna imani ya msingi ya fedha, kwamba mtu amelelewa kwenye familia maybe ambayo baba labda ndo alikuwa provider, ndo alikuwa mtoaji wa fedha, kwamba kila kitu anatoa yeye. Kwa hiyo ile tayari ni elimu ni imani ambayo tayari inakuwa ndani mwake ambayo ndio itaongoza na yeye mahusiano yake. Au amezaliwa kwenye familia na kulelewa kwenye familia ambayo mama ndo alikuwa anatoa hela, anamuona baba hachakaliki kutoa hela. Kwa hiyo mtu huyu unavyokuja kuingia naye kwenye mahusiano, maana yake kwamba ile anakuwa na hiyo notion kwamba anategemea na wewe ufanye kama alivyokuwa anafanya labda mzazi wake. Kitu cha tatu ambacho amekiongelea ni eneo ambalo ni la unyumba. Unyumba kwa maana ya kwamba eneo la tendo la ndoa, na lenyewe huwa lina changamoto sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukiweza kulitatua hilo, na lenyewe unakuwa umetibu asilimia kubwa sana ya matatizo na migogoro ya kwenye mahusiano.
Sawa, labda tuhamie kwa dada Priska hapa. Wewe kama mdau wa vitabu, naamini umesoma vitabu hivi na umeona pia Mwalimu Hamisi alivyoelezea. Kwa sehemu hizo tatu ambazo ameongelea kocha hapa, wewe unadhani kama mwanadada pia kuna ukweli wa kwamba pesa ni muhimu katika familia, katika kulainisha ama kuongoza mahusiano?
Yeah, pesa ni muhimu sana. Kwa mfano, unaweza ukaniambia unanipenda, si ndio? Lakini ninajuaje sasa? Kwa maneno tu, ni lazima ifike sehemu uonyeshe vile, uonyeshe upendo, labda utanizawadia kitu fulani. Lakini pia tunapata changamoto. Pengine nitakuwa na changamoto, nitahitaji msaada. Kwa hiyo lile neno kupenda tu pasipokuwa na pesa pale katika eneo la mahusiano, kikweli hakuna namna nzuri ambavyo unaweza ukadhihirisha upendo pasipokuwa na fedha. Ni msingi mkubwa katika mahusiano.
Sawa. Labda wazee wetu zamani hakukuwa na matumizi sana ya pesa kama ambavyo pesa zipo sasa hivi. Sasa kama pesa ndio kila kitu kwa sasa hivi, wa zamani walikuwa wanakwama wapi?
Vizuri, simaanishi kwamba pesa ni kila kitu. Dhana ya upendo inabaki pale pale. Lakini ili uonyeshe kwamba let's say mimi leo labda mpenzi wangu ananiambia ananipenda. Kila siku atakaniambia ananipenda hivyo, lazima aweke vocha aweze kunipigia simu. Lakini lazima atoke labda mahali alipo aje kuniona mimi. Anakujaje? Kwa hiyo nasema kwa namna hiyo niseme ni kitu muhimu, pesa ni muhimu sana katika kudumisha uhusiano, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukadhihirisha huo upendo pasipo matumizi yoyote ya fedha.
Sawa, kwa hiyo unaweza ukasema labda kwa ufupi pesa ni kigezo tu kimojawapo ama ni namna mojawapo ya kuonyesha upendo, lakini sio kila kitu.
Yeah, sio kila kitu.
Sawa. Katika ukurasa 81 84 kitabu hiki mwandishi anaongelea masuala ya matarajio ya mwenza, kwamba unatakiwa ujue unatarajia nini kwake na wewe mwenyewe unataka nini kutoka kwako mwenyewe, na anaongelea masuala ya utashi pia, kwamba kuna utashi wa kutimiza hayo matarajio, na endapo ikatokea kwamba haujayatimiza hayo matarajio, kutakuwa kuna changamoto fulani fulani ambazo zinaweza zikafanya mabadiliko yakatokea katika mahusiano. Labda kocha hapa, unadhani ni nini ambacho kinapaswa hasa kuangaliwa katika yale matarajio? Unatakiwa uwe na listi ya vitu gani?
Asante sana mtangazaji. Kweli kwenye eneo la mahusiano kuna kitu kinaitwa matarajio. Na Bwana Msumi, Mwalimu Msumi kaelezea vizuri sana, kataja mambo kama 15 hivi ambayo ni matarajio ya wengi kwenye mahusiano. Na jinsi alivyoelezea ni kwamba matarajio hayo ndo ambayo huwa yanafanya watu waingie, ni sawa na sababu za watu kuingia kwenye mahusiano. Yaani kwamba kila mtu ukimuuliza kwa nini kaingia kwenye mahusiano, lazima kwenye hiyo listi itakuwepo. Na kwa mfano moja ya vitu ambavyo amevitaja ni mapenzi, kwamba kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutaka mapenzi. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutaka watoto. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutaka tendo la ndoa. Na listi inaendelea. Kuna wengine wanaingia kwa sababu ya fedha, Anataka fedha, yani yeye ndo matarajio yake kwamba usipompatia pesa, usipomtimizia mahitaji yake, yani matarajio unakuwa hujakata kiu yake. Kwa hiyo matarajio ni kama kiu kwamba mtu anakuwa nayo kabla ya kuingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano, anataka kwamba mimi nataka 1 2 3. Ni kama kuna kitu kimoja ambacho amekielezea kule mwishoni kwamba matarajio haya huwa yanabadilika. Umeingia kwenye mahusiano unategemea kupata watoto. Sasa umeshawapata, then nini kinafuata? Si mtaachana? Kwa hiyo ameelezea sasa kwamba pale matarajio yanavyo kwamba sasa yamefikiwa, inatakiwa mkae tena chini, muorozeshe, mpange upya matarajio yenu. Lakini nafikiri kuna kitu kimoja ambacho hajakigusia. Matarajio yanadhalisha kitu tunaita disappointment, kwa sababu matarajio ni expectations. Yaani unakuwa na matarajio, na kadri unavyokuwa na matarajio makubwa yasipotimizwa unakuwa disappointed, au yani unakata tamaa. Sasa inapokuja kwenye eneo la ndoa, huwa tunasema ni hatari kuingia kwenye ndoa kwa kuongozwa na matarajio. Pale hamna tena ndoa.
Inabidi mkae mpange upya.
Yeah.
Sawa kocha, tuingie katika Ndoa Si Ndoano. Kitabu hiki umekiandika wewe, lakini najua kuna mchakato mkubwa sana wa kutafuta jina baada ya kuwa umeandika kitabu. Pengine unakuwa una wazo unataka kuandikia kitu fulani, alafu baadaye, kwa nini Ndoa Si Ndoano?
Ndoa si ndoano inatokana na msemo ambao uko huko kwenye jamii ya kwamba ndoa ndoano. Mimi nimekuja na hii ndoa si ndoano kwa maana ya kwamba kuna vitu vya kuzingatia ili ndoa kwako isiwe ndoano. Usipovizingatia kweli ndoa inakuwa ndoano. Na tunafahamu kanuni ya ndoano kwamba kunakuwa na chambo chini yake. Yaani kwamba kuna chambo ambacho kimewekwa kwenye ndoano, kwa sababu wavuvi nafikiri wanaelewa concept ya ndoano. Kwa hiyo hiyo chambo ndo ambayo huwa inamvutia mtu kuja kwenye ndoano. Yeye anakuja anafikiri anameza chambo, kumbe anameza ndoano. Na bahati mbaya ni kwamba samaki anayevuliwa kwa ndoano huwa sio wa kufugwa. Yaani huwezi kumfuga samaki ambaye amevuliwa kwa ndoano kwa sababu tayari ndoano ile imemjeruhi. Kwa hiyo sasa tunavyoongelea sasa kwenye eneo la mahusiano kwamba kuna mahusiano ya ndoano. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kuna chambo. Chambo inaweza ikawa fedha. Chambo inaweza ikawa yani kuna kisababishi ambacho mtu anaweza akatumia fedha zake kumlaghai mtu.
Kisababishi.
Yaani kumdanganya. Kumbe kuna kitu ambacho ameficha ambacho ni ndoano. Kwa hiyo akishaingia kwenye mahusiano ndio unaanza sasa kuiona, unaanza kuziona zile changamoto. Kwa hiyo hapo tayari ndoa imekuwa ndoano kwako kwa sababu hukuangalia, kuna vitu hukuvizingatia wakati unataka kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa.
Sawa, labda tukiingia kwenye kitabu hiki ukurasa wa 62 63 huku umeelezea kwamba kuna utofauti katika tafsiri ya upendo. Kwamba kuna namna mwanaume anavyotafsiri upendo, kuna namna mwanamke anavyotafsiri upendo. Priska, wewe unaona kuna ukweli kiasi gani? Mwanaume anatafsiri vipi upendo na mwanamke anatafsiri vipi upendo, na kuna ukweli kiasi gani katika hili?
Mwanamume upendo kwake anachukulia kama heshima. Ukishamheshimu tu mwanaume kwake tayari kwake anajua kwamba ule ni upendo. Lakini mwanamke ni tofauti, yeye anahitaji sana kujaliwa vitendo zaidi, kwa kumjali, kumjulia hali na vitu, kumsikiliza. Vile ndivyo anavyo chukulia kwamba yeye ni nini, ni upendo. Kwa hiyo utofauti huu ni muhimu sana watu kutambua katika eneo hili. Nafikiri pia ni chanzo pia cha mgogoro kwa kutokujua kwamba mwanaume labda upendo kwake ni nini, lakini mwanamke upendo kwake ni nini.
Ni sawa sawa. Na ukurasa wa 74 pia mwandishi ameelezea pia masuala ya kwamba mwanamke ni rahisi sana kushawishika. Anadanganyika haraka kwa sababu anashawishika haraka kwa kusikia ama kwa kusikiliza. Wewe kama mwanamke unadhani hili lina ukweli kiasi gani, na anaweza kadanganyika ama kashawishika katika mazingira yapi hasa?
Hilo lina ukweli kwamba anashawishika haraka kwa kusikia vile maneno labda anayokuwa anaambiwa, Lakini na matendo, yani vile vitu ambavyo tunaviita sisi ni vidogo vidogo, lakini ambavyo vinaonyesha kwamba yupo karibu, vinaonyesha ukaribu hivyo.
Kocha, labda kwa kusisitiza hilo hilo, unasema kwamba kuna zile mabadiliko, unaweza kuwa umepanga unataka nini katika mahusiano, matarajio yako yako vipi? Na tunajua kwamba mwanamke anatakiwa amheshimu mwanaume, mwanaume anatakiwa ampende mwanamke. Lakini hapo hapo mwanamke anashawishika haraka sana, na kushawishika kwake kunaweza kukamfanya akawa amedanganyika kwa namna moja au nyingine. Sasa unajuaje hapa nimedanganywa, hapa sijadanganywa na huyu mwanaume? Na ukishajua unatakiwa uchukue hatua gani? Kwa sababu sio kila mmoja atajua nimedanganywa na akaweza kuachana na hayo mahusiano. Mwingine anajua nimedanganywa lakini hapa siondoke.
Asante ndugu mtangazaji. Naomba nianze na hili la upendo na heshima, kwamba mwanaume tafasiri yake ya upendo ni heshima. Ukimheshimu mwanaume ndo anajua anapendwa. Wanawake wengi wanajitahidi kuwapenda waume zao, ni makosa makubwa.
Wanakosea.
Inatakiwa wawaheshimu.
Ama tuseme kumheshimu mwanaume ni kumfanyia nini?
Kumheshimu mwanaume kuna mambo mengi. Inaweza ikawa kumsifia mbele za watu, na kwa mfano kitu ambacho mwanaume asichokipenda na inaonyesha kwamba humheshimu, pale unavyokuwa unawasifia wanaume wengine au unawaongelea wanaume wengine. Wanaweza akawa ni bosi wako ofisini, anaweza akawa mchungaji, anaweza akawa mtu yeyote. Ile kwamba unaanza kumsifia kwamba mchungaji fulani au mtumishi fulani yuko vizuri, hiyo tayari inaanza kumletea shida mwanaume kwamba inaonekana haniheshimu, inaonekana hanithamini, ananidharau. Mwanaume changamoto yake kubwa iko kwenye kupenda. Mwanamke changamoto yake kubwa iko kwenye heshima. Yaani mwanamke ni mgumu.
Kila mmoja amepewa kile ambacho ni kigumu kwake.
Yes. Yaani ni kigumu, yaani mwanamke kumheshimu mwanaume ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo inahitaji maarifa, uelewa na hekima kubwa sana. Vivyo hivyo kwa mwanamume kumpenda mwanamke ni changamoto.
Sawa sawa. Sasa utajuaje hapa nadanganywa na unatakiwa uchukue hatua zipi?
Sasa kwenye swala hili la kudanganywa kama ulivyogusia kwamba mwanamke huwa anashawishika kirahisi kwa kusikia. Ndio maana wanawake ni wepesi sana kuamini kwa sababu wanasikia, na imani huwa inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo sasa kuna wengine ambao anaweza akasikia au akawa anasikiliza, anaweza akajua kabisa hapa ninadanganywa, lakini kuna kitu kinaitwa benefit, kuna faida fulani ambayo anaiona kule kwamba pamoja na kwamba anadanganywa, lakini kuna kitu nitapata. Hao ni wale ambao anajua kabisa hapa anadanganywa, lakini bado anaendelea. Kwa hiyo kuna kitu zaidi ya hapo kwamba inaweza ikawa labda ni kuna matarajio yake fulani, inaweza ikawa ya kifedha yanatimia, anajua kabisa huyu mtu labda kaoa, lakini bado anakubali kuingia naye kwenye mahusiano.
Ana matarajio yake fulani fulani.
Sasa ukija kwa upande wa hawa sasa ambao wanakuwa hawajui kwamba sasa hapa ninadanganywa, kwanza inatakiwa tu ni kuwa makini zaidi wakati unataka kuingia na mtu kwenye mahusiano, inatakiwa umjue. Inatakiwa umjue kwa maana ya kwamba historia yake pamoja na haiba zake. Haiba ni tabia za ndani za mtu, sio hizi tabia za nje, tabia za ndani za mtu ambazo mpaka ikutane na hiyo tabia, mpaka ikutane na mazingira yanayoruhusu ndo ionekane. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ni mkali. Kikawaida ni ngumu kuona kama ni mkali mpaka akutane na yale mazingira yanayomfanya awe mkali, ndo hapo unamuona. Sasa hivyo vitu vyote ni muhimu kuviangalia, na hatua hiyo huwa inatakiwa itokee kwenye hatua ya uchumba, ambayo ni hatua muhimu sana. Cha kumshauri mtu wa namna hii ni kwamba anatakiwa awe na maarifa juu yake yeye, juu ya huyo mtu na juu ya mahusiano au juu ya ndoa. Ndoa kwake inamaanisha nini? Mtu anaweza akawa hajijui yeye mwenyewe mpaka anakuja kuingia kwenye mahusiano hata hajijui kwamba yeye ana haiba ipi, ana tabia zipi. Kwa hiyo mpaka unashangaa anakuwa anaambiwa na mwenza wake, bwana unajua wewe uko hivi na hivi na hivi, ndo anaanza kushtukia, lakini tayari anakuwa alishaingia kwenye mahusiano.
Sawa, labda kwa kumalizia tu sasa, nini ushauri wako wewe kama mdau wa usomaji wa vitabu kwa wanandoa, wale wanaoingia katika mahusiano na wale ambao wanakaribia kuingia katika ndoa mpya? Nini ushauri wako kwao ili basi waweze kuwa na mahusiano ambayo yana amani lakini ndoa ya kudumu?
Unajua kitu usichokijua huwezi ukakifanya vizuri. Na tunajua awali ya kwanza ya kutatua tatizo ni kutafuta maarifa na uelewa katika eneo hilo. Yaani mtu anaamini kwamba akisoma vitabu vya kuhusiana na fedha anaweza akafaulu katika eneo hilo, lakini bado kwenye swala la mahusiano watu hawajiamini katika hilo. Hata kama kunakuta kuna watu wanapita kwenye changamoto kiasi gani, ukimuuliza sasa unafikiri tatizo ni nini, kwa nini inakuwa hivi, hana majibu. Kwa hiyo mi napenda sana kuwashauri watu ambao wanatarajia kuingia kwenye mahusiano lakini ambao pia wapo kwenye ndoa, wajikite katika kutafuta maarifa katika eneo hili, kwa sababu katika kutafuta maarifa ndipo tunapoweza kufanya vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Kitu chochote ambacho uwekezi kwenye maarifa ni vigumu sana kukua na kuwa imara.
Sawa sawa.
Asante.
Karibu, neno lako kwa mtazamaji.
Eneo hili la mahusiano ni eneo tunaita mtambuka. Kuna mtu mmoja maarufu sana, huwa namuita Profesa Suleiman, aliwahi kufanya utafiti wake na akaja akafanya conclusion kwamba kuna mambo matatu tu ndo ambayo yanafanya ndoa iweze kudumu. Jambo la kwanza ni maarifa. Maarifa juu yako wewe, juu ya mwenza wako na juu ya ndoa. Kitu cha pili, uelewa. Umeshapata maarifa, jukumu lako kuyaelewa. Kitu cha tatu kinakuwa ni hekima. Hekima kwa maana ya kwamba matumizi mazuri ya maarifa na uelewa ambao kwenye eneo husika. Inaweza ikawa kuwasikiliza wataalamu kwenye hilo eneo, inaweza ikawa kusoma vitabu, inaweza ikawa kujifunza kupitia kocha au mentors, kwamba kuna mtu ambaye amefanikiwa kwenye eneo fulani, kwa wewe unaenda kujifunza ili kupata maarifa na uelewa na kupata ile hekima ambayo itafanya ndoa iweze kudumu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Niwashukuruni sana kwa muda wenu na kwa nafasi zenu pia. Mtazamaji, tunakumbushwa juu ya maarifa, uelewa na hekima. Hayo ndio maneno ambayo tunamaliza nayo siku hii ya leo ndani ya Kurasa Darasa. Ulikuwa na mtaalamu na mtafiti lakini mwandishi wa vitabu, yeye ni Felician Meza, lakini pia mdau mwingine mzuri wa vitabu hapa, Priska Gideon. Langu jina ni Maureen Minanago. Sina la ziada. Maarifa, hekima na uelewa na kuacha navyo.